Asante sana. Mimi jina langu naitwa Suzan Ndomba Ndorani, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania. Sisi tulichagua kuja Kiburugwa kwa sababu tuliwasiliana na uongozi wa wilaya ya Temeke. Chama cha Waajiri Tanzania kina programu inaitwa Mwanamke Kiongozi. Katika programu ya Mwanamke Kiongozi ambayo lengo lake ni kuwapa ujuzi wanawake katika masuala ya uongozi na kuwaongezea ufanisi, ambapo programu hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa makamu wa rais mwaka 2016, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi kama tunavyojua tunavyoelekea siku ya mwanamke duniani, na tunajua kabisa kwamba kwa mwaka huu siku ya mwanamke duniani ina kauli mbiu inayosema kuhusiana na mambo ya mazingira. Hivyo basi tukawasiliana na uongozi wa wilaya ya Temeke na wakatuambia kwamba watakuwepo Kiburugwa kwa ajili swala zima la kufanya usafi, lakini ikiendana na kauli mbiu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ya kusema safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaona bora tuungane na watu wa Kiburugwa ili kuweza kuja kufanya usafi kwa pamoja, na mnaona leo tulivyofanya. Nimefurahi sana mambo anayofanya diwani kwamba pale kulikuwa kuna mlima kabisa wa dampo, lakini angalia wananchi kazi kubwa walioifanya. Wanawake hawa wa programu ya Mwanamke Kiongozi ya awamu ya 7 wameweza kutoa vifaa kupitia Chama cha Waajiri Tanzania. Tumeweza kuleta vifaa mbalimbali vya usafi kama unaona, nimkabidhi Mheshimiwa DC pale, tumekabidhi wheelbarrows, tumekabidhi mafagio, tumekabidhi reflectors, ili tu kwamba swala hili lisiwe tu kwa ajili ya siku ya leo, lakini iwe ni jambo ambalo linaweza kuendelea kufanyika mara kwa mara.
Shukran.